Unapoishi katika society leo, ukakaa na vijana wenzako kama 10, 15, ukawaambia jamani, kesho kutwa mwenzenu ninaoa, hebu nipeni tafsiri ya mwanamke mzuri. Usiseme mzuri, sema bomba mbele yao, ndipo watakapokufahamu. Watakuambia wasfu wa mwanamke bomba awe hivi, awe hivi, awe hivi, awe hivi. Na wa challenge kama watataja upande wa dini, na wa challenge kama watataja akhlaq za mwanamke. Kinachowaua ni uzuri wake wa sura, uzuri wake wa maumbile, lakini abadan hakitizamwi kile ambacho kwamba ni jauhar ilompelekea Mtume kutangaza kwamba hii ndo faida ya mtu baada ya takwa Allah. Sasa sikiliza tena hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume, iyyakum wa khadraa ad-diman, jiepusheni na mboga za jaani. Kwa lugha au tafsiri sahihi ya hii hadithi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mmea mmoja au mchicha, mboga hii inaota jaani mara nyingi, na mboga hii inakuwa inanawiri, mboga hii inakuwa nzuri pale katika mahali panapotupwa mizoga, takataka zote, kuna mea mchicha mara nyingine, na mchicha wake unakuwa na rutuba, unakuwa mzuri, unang'ara. Basi mboga hizi Mtume katahadharisha watu wasizichume, yani kwa maana kwamba iyakum wa khadraa ad-diman, jiepusheni na mboga za jaani. Wakauliza, ya Rasulullah, ina maana unatukataza tusile michicha ile ya jaani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema la, khadra'u diman almar'atu alhasna'u fil manbati su, kuna mwanamke mzuri lakini shina lake ni baya. Sasa ndo ule mchicha unaomea wapi? Jaani. Mchicha ukiutizama mzuri, unanawiri, unang'ara, lakini umemea wapi? Mahala palipokuwa panatupwa takataka zote. Na mwanamke ukimtizama mrembo, bomba, naam, bomba, naam, lakini anatoka katika family ambayo ni mbaya, ni chafu, hakuna uzuri pale. Angalia uzuri wa kupata family nzuri na ubaya wa kupata family mbaya. Yuko bwana mmoja kila siku anashtakia, kenda kwa shekhe, naambia shekhe, mimi nina mtihani. Mtihani gani? Nasema mke wangu kila siku hajipambi akiwa nyumbani, yeye hujipamba akitoka kwenda katika shughuli. Amealikwa kuna birthday, amealikwa kuna shughuli ya kupokea mahari, amealikwa kuna harusi, basi hapo mke wangu anajimaliza. Lakini mimi sijawahi kumuona hata siku moja pale nyumbani, bure bure tu tuko mimi na yeye. Kasema leo nanuia na waitu kujipamba kwa ajili ya mume wangu. Hasemi, hafanyi. Huu mushkili huu ni ufanye nini? Namuona mrembo mke wangu anapokwenda harusini tu. Na sisi tunamwambia huyu, si wewe peke yako, hata sisi ndo matatizo yetu hayo hayo. Wake zetu wanajipamba wakitoka tu, wake zetu harusini ndo wanaonekana warembo tu. Na wengine ukwambia hasa mie nataka kitambara cha nguo ya harusi, na wewe ulivyokuwa huna manake hata ile ghera, unaambiwa kitambara cha harusi bei gani? 30,000 unatoa cha harusi, sio chako hicho, cha harusi. Tuwaambie kutoka leo, kama kitambara kitakuwa cha harusi, si hatuna pesa. Mwambie kama kitambara changu mie hapa nyumbani pesa nitatoa, hata kama 50,000 nitatoa kwa ajili yangu mimi. Maana wengine tunawazoesha wenyewe wanawake vibaya. Kwa ajili hiyo basi, huyu bwana alikuwa mtihani wake huo. Huyu shekhe akamwambia, kama wewe unatamata kumuona mkeo katika sura nzuri, amejipamba vizuri, ametoka vizuri, basi siku akijipamba siku ya harusi, akikwambia sasa naomba ruksa natoka, mwambie usitoke, ubakie pale unataranam huku na huku, unatamata. Basi siku ya siku ikafika, mume wangu nataka kitambara cha harusi, pesa hizi hapa. Ameshona nguo ya harusi, sio nguo ya mumewe, amejipamba vizuri, sasa anatoka, basi ndo natoka mie. Yule mume akasema, leo utoke, leo harusi itakuwa humu humu ndani. Kiwango mzuri kiasi hicho, kumbe bomba kiasi hicho, leo utoke.
Akafunga milango. Basi yule mwanamke akanuna, akasema ina maana shadow zangu zote hizi ziende bure bure tu, podari yangu yote, kujipamba kwangu kote, naona hafai hata kuona yule mwanamume, bure bure tu nimefanya mie, wallahi itaniacha. Kapiga manake kazogo pale ndani mpaka yule mume ikabidi afungue mlango. Haya, nenda tena. Kamwachia kaenda. Kaenda kwa yule shekhe wake. Shekhe, yule mwanamke bwana kanishinda, katoka hivyo hivyo. Nimemwambia leo harusi humu humu ndani, hajanikubalia. Katoka. Akamwambia basi akija mwambie arudi huko huko alikotoka, maadamu kakukaidi. Mwambie huko huko alikotoka, arudi huko huko. Imefika usiku sasa, anasikia anagonga, mume wangu ndo nisharudi, fungua. Kamwambiaje? Huko huko ulikotoka, rudi huko huko. Anafuata taalimu za shekhe wake. Ala, kwani unafikiria mimi niliokotwa kwenye mti? Na yeye anamwambia mimi na wazazi wangu. Basi huko huko ulikotoka, wewe rudi huko huko. Lakini haya ni maamuzi ya kishujaa. Lazima uwe na moyo wa kishujaa ndio utoe maamuzi haya. Asije mmoja wetu hapa katawaliwa kuanzia unyee mpaka unyaa, akamwambia mkewe rudi huko huko, alafu akirudi anamtafuta nyuma nyuma, basi rudi mke wangu, basi amekwisha mama watoto. Qararati shujaa, lazima mume awe na maamuzi ya kishujaa. Ukisema hivyo ujue kwamba uwe na hakika kwamba mtihani upo. Hilo wanawake wanaona dogo. Basi yule baba akasema, na wewe mama, akamwambia mkewe, ina maana ndio umemweka hapa mtoto wako. Nikamwambia sasa tufanye nini? Si anajifanya yeye anajua, mwache. Basi baba akasema, nataka wewe na mwanao mutoke katika hii nyumba, na we kwenu vile vile. Tizama sasa upande wa pili, sasa msimamo ulipokuwa mzuri. Na wewe chukua mwanao kwenu. Kwa nini? Kwa sababu gani umemkubalia huyu kuja hapa? Amekaa hapa, mumewe amemfukuza, tena kosa lake yeye, na wewe umemwambia eti kwa sababu wanaume wengi umemweka hapa. Kwa nini? Na wewe nenda, wanawake pia wengi, na mimi nitatafuta mwingine. Ikiwa unataka nikuridhie, mrudishe tena, akaombe msamaha mbele ya mumewe, aombe msamaha kwa makosa aliyoyafanya, aombe radhi, na wewe ndio utarudi hapa. Kama hajarudi kwa mumewe huyo, na wewe usirudi kwa mumewe ambao ni mimi hapa, na wewe kwenu vile vile. Basi ikabidi amrudishe binti yule kwa mumewe, akaombe radhi, basi nisamee mume wangu, nimekosa, niko chini ya miguu yako, na wewe ukija kuomba msamaha kama hivyo kubali. Kisha na yule akarudi kwa mke mumewe. Sasa Mtume sasa anataka kukuonyesha kwamba umuhimu sio binti yoyote awe mrembo mzuri kiasi gani, umuhimu ni tabia na mahali ambapo anatoka yule binti. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, iyyakum wa khadraa diman, jiepusheni na mboga za jani. Khadraa diman, qalu wama khadraa diman ya Rasulullah? Almar'atu alhasna'u fil manbati su, mwanamke mrembo lakini anatoka katika sehemu mbaya. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, takhayyaru linutafikum, chagueni mahala pa kupeleka mbegu zenu. Unaonaje unapokuwa mkulima? Je, mkulima hulima popote? Hata kama juu ya jabali, yeye analima tu, anatafuta mahala katika ardhi penye rutuba, akapiga jembe lake, akaficha mbegu zake, akapanda pale. Sio mahala popote tu akiona hapa panang'ara vizuri analima, la, pengine hapatoi kitu chochote pale. Na sisi tumefananishwa vile vile na wakulima. Anasema Bwana Mtume, takhayaru linutafikum, chagueni mahala pa kuweka mbegu zenu, yani chagueni mahala pa kuweka maji yenu ya uzazi, chagueni mahala pa kuleta watoto. Fa innal irqa dassas, kwa sababu kishipa kinagonga, yani kwa sababu yule utakayemuoa anaweza kuleta vitu ambavyo viko katika mlango wa kwao, anaweza kuleta family ambayo inafanana na watu wa kwao. Kwa sababu gani? Bibi Aisha katika hadithi nyingine imepokea anasema, inna nisaa talidna ahwala shabihan bi ahwalihin bi ikhwanihin au akhawatihin.
Inna nisaa, hakika wanawake, talidna, wanazaa, shabihan, wanaofanana, biikhwanihinna, na ndugu zao, au akhawatihinna, na dada zao. Yani mwanamke anaweza kumzaa mtoto wa kwako wewe akachukua tabia za mjomba, akachukua tabia za shangazi, akachukua tabia za halo, akachukua tabia za watu wa nyumbani. Kwa hiyo watu wa nyumba hii kama wamo walevi, basi usishangae mtoto wako akaja kuwa mlevi, sababu kachukua tabia za mjombake. Bwana mjombake alikuwa hivi hivi huyu. Kama ni mvuvi, usishangae ukaona baharini wanavua. Kama yeye ni mcheza show, usishangae. Ndio maana mara nyingine unaambiwa, unaona ukoo huu kuanzia bibi wa kwanza mpaka wa pili mpaka wa tatu mpaka huyu kitukuu chake, huyu ni kitukuu, lakini na yeye yumo katika masala haya. Mfano itatajwa masala fulani fulani, kwambia bwana wametoka mbali, huu bwana ukoo wa elimu huu mfano, au huu ukoo wa taarabu huu mfano mwingine, au huu ukoo wa ulevi huu mfano mwingine. Yote kwa sababu ile silsila. Kwa nini? Lianna alirqa dassas, kwa sababu ile mishipa inakwenda mbali na damu inafuata fuata fuata. Sasa Mtume kasema tuchague kutokamana na vitu kama hivi vinatokea tokea katika society. Kwa hiyo mwanamke ni kitu bora, ni kitu muhimu kiasi kwamba Mwenyezi Mungu kafananisha na nguo. Mwenyezi Mungu anasema nisaukum, anasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, wao ni mavazi yenu na nyie ni mavazi yao. Nyie ni nguo za wanawake na wanawake ni nguo zenu nyie. Na Mwenyezi Mungu alipowataja watu wema, kuna dua ambayo wanaomba, na dua hiyo ina vitu vitatu muhimu ambavyo kila mmoja wetu lazima aviombe vitu vitatu hivi. Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Vitu vitatu: rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Kwanza Mwenyezi Mungu utujalie wake zetu tulowaoa na watoto wetu tulowazaa ni vitulizo vya macho yetu, kwamba sisi tunatulia macho yetu kwa wake zetu, tunatuliza macho yetu kwa watoto wetu, tunaburudika tunapoona watoto wetu katika akhlaki kama hizo, na wake zetu tunaburudika tunapoona katika hali kama hiyo. Lianna arrajula yutharu binnadhari ila zawjati, kwa sababu mwanamme anahamasika au anakuja, manake anabadilika kwa kule kumtizama tu mke wa kwake. Sasa mandhari wayafanye yawe mazuri wale wanawake nyumbani, nyumba aisafishe, na hasa anapojua kwamba mume yuko karibu kurudi, ampe mazoea. Sasa hivi mume wangu atarudi, basi nyumba anaisafisha, anatandika, anafukiza, anafanya vitu vizuri. Wewe ukiingia unasikia harufu njema, kisha asimame mlangoni awe anakukaribisha. Tena asisimame amenuna, awe anacheka. Mimi pigia mfano, nawaambia baadhi yetu tunasafiri sana sisi katika ndege. Unapopanda kwenye ndege pale mlangoni pale unamuona mhudumu wa ndege. Hebu mmoja wetu atoe tafsiri ya yule mhudumu wa ndege anavyowapokea wale watu wanaoingia katika ndege. Anawapokea, nasema with a huge smile, tabasamu pana, utadhani anakujua, kumbe hakujui. Anakwambia karibu kwa tabasamu, unaweza fikiria ananijua, kaniona mahali ni, kumbe hakujui. Lakini ni entertainment ambayo anakupa wewe ujisikie kwamba uko katika furaha. Sasa wake zetu kwani hawana meno ya kutabasamu? Wanashindwa wao kutupokea sisi waume zao kwa tabasamu. Akae mtu mlangoni awe anamsubiri mumewe, huku kuna nukia, amevaa nguo nzuri, tena anachagua zile rangi ambazo mumewe anapenda au zile nguo mumewe anazopenda. Manake anamroga kwa vitu kama hivi, sio kumroga kwenda kwa ushirikina au kwa fundi. Anamroga yeye kutokamana na zile khidma na service za pale nyumbani na yale mambo ambayo yanafanyika pale nyumbani. Ndio utaona watu wengine hawana la kuhadithiwa kwa wake zao kwa sababu wamerogeka.
Wanarogwa na wake zao. Sihiri si uchawi tu kwa fundi, sihiri ni mapishi anayopata pale nyumbani. Utaona dume linakula linaramba kidole linakaribia kukata. Kwa nini? Fatuma anajua kupika vizuri. Utaona kwamba ametulia, hataki hata mke mwingine yoyote, kwa sababu ametulia kwa mke wake yule. Ndio maana kuna siri kubwa katika mambo hayo, na Mwenyezi Mungu ametuambia tuombe iwe qurratu ayunin, na tuwe katika mstari wa mbele katika wacha Mungu. Kwa hiyo sio kila mtu tu ukimwona barabarani mzuri, ukimwona kakupendeza baadhi ya vitu fulani fulani, ukasema huyu ananifaa mimi. Wallahi hakufai. Na hayo ndo matatizo makubwa ambayo leo yanagusa katika familia zetu. Hayo ndo matatizo makubwa ambayo leo yanatuumiza vichwa. Hayo ndo matatizo makubwa tumeshindwa pale mwanzo wa hili jambo kufanya inavyotakikana, kwa sababu tena ukishakosea mwanzo wake, basi jitahidi uko mwisho mwisho utengeze kombo kombo, tena hiyo itakuwa haina mpaka mwisho. Mwanzo umeshindwa kutengeza. Kwa hiyo anza mwanzo vizuri, kuwe na ikhtiyaru zauja. Na alhamdulillah ala kulli hal, nimejitahidi kwa kadri ya uwezo ambao Mungu amenipa. Nimezungumza katika baadhi ya darsa za msikiti wa Mabati mada hii peke yake, kaifiyatu ikhtiyari zauja, na Mwenyezi Mungu atie taufiki katika hayo mambo, vijana wa Kiislamu wapate mwongozo mwema. Anayetaka anafikiri zipo kanda nyingi zinazungumzia peke yake vipi mtu achague mke mzuri au mume mzuri. Hilo ni jambo muhimu sana katika jamii yetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'ati wa la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassira alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami'a hajatina. اللهم يسر على أبنائنا الامتحانات. اللهم إن الامتحانات على الأبواب، فيسر على أبنائنا الامتحانات. اللهم لقنهم الإجابة إذا سئلوا، اللهم ذكرهم الإجابة إذا نسوا، اللهم يسر عليهم كل عسير، فإن تيسير العسير عليك يسير، وإنك على ما تشاء قدير. اللهم اقض دينا عن المدينين، اللهم فرج هموم المغمومين، اللهم استر عورات، اللهم استر عورات المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maswali.